Bongo Trendy TV.
Na inatosha.
Na yangu asijaipangusa, akili yangu mwisho aikoroge, awe hamo ntakacho nipewe. Yeah. Medali na yeah. Kwa kila hali na ati nitasali mabaya simupate, amwepushe na kitandani aswe bonge, akamaliza godoro atasimalize chochoro, usiku akiza totoro ni yeye asije ninyanyapa, awe mkweli twasijongopa. Yeah. Yeah. No, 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 olea. Ati baby, njo nikupe kifundo cha mua, awe na navyokupenda si unajua, awe vile huwezi kujishaua, kama kiuno kata kama nyonga teua, kwanza konywele hadi lips na ulimi, binuko tamu nipate kwenye pete ninase, nikupe vyote sipimi, na tuimbe doli adoli doli eh. Oh baby doli adoli doli eh. Ati dali dali sweetie, ile mida fulani ndani tukwichi, kapo imeshanoga na twiti twiti, haujanova saiza ni fiti, jipinde ati unainama jipinde
Whoa. Yeah.
kama unakunja kidogo jipinde, ah wewe, ah yeye, ah wewe bebe, ah wewe, ah yeye.
Yeah. Bana, noma sana, noma sana. Tuliwaambia before kwamba tutakuwa na Ibra pamoja na washikaji mobu sana, H Baba, Amber Lulu, washikaji mobu sana huko mjengoni kuhakikisha kwamba tunaenda kuijaza Nangwanda Sijaona leo tarehe 27 kila mwanaume hivi dakika ya 9 mara saa 11 kamili ya jioni. We back kwa ajili ya kupiga story mobu sana na wana ambao wako mjengoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna enjoy na kitu kaa hiyo kwa mtonyo ya buku tatu tu za Kitanzania. Tuko na H Baba pia mzee kwenye mic yo.
Mm.
Inakuwaje bro?
Ah.
Kama kaa shwari.
Eh. Eh bana, alhamdulillah namshukuru Mungu.
Karibu sana Mtwara.
Ah, namshukuru Ibra, nashukuru Konde Gang na washukuru ninyi pia kwa sababu Mtwara mimi imekuwa kama home sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Una feel aje kuwa mara nyingine tena kuja Mtwara?
Ni shughuli kubwa tu. Leo ni sikukuu, leo ni Chinga Day. Wote tunakutana ndani ya Nangwanda. Hakuna kingine zaidi ya burudani na mtoto wenu kaishakuwa sasa. Kwa kaja kwa ndugu jamaa na marafiki wote tukutane ndani ya Nangwanda.
Okay.
Yeah.
H Baba, wewe muandalie nini naona Mtwara?
Mimi na zawadi nyingi, wote wajua hapa wanajua kabisa nimekuja na sato mkubwa tutamla pale.
Au vipi? Hatari sana. Tuko na Barnaba, kama kawa bro.
Ndio. Mungu ni mwema sana.
Mission aje?
Alhamdulillah kwa kweli.
Mambo yanaenda eh?
Super duper.
Tulikuwa Nairobi, tuka drop, nao ni Mtwara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Mungu ni mwema.
Mtwara mara ya ngapi?
Mara nyingi sana Mara nyingi sana.
Unakuja kuja eh? Okay, sawa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tuambie nini ambacho umewaandalia wakazi wa Mtwara siku ya leo pale Nangwanda Sijaona.
Kama kaka alivyosema, leo ni Chinga Day na sisi tuko wote hapa kumuunga mkono Ibra. Na hapa ni nyumbani kwao, amekuwa hapa, amecheza hapa, ameenda Dar, amelima, amepata mavuno, anarudi nyumbani kufurahia kile alichovuna pamoja. Na sisi kama makaka hatuna budi kumuunga mkono.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na hatujaja kumuunga mkono tu, ni Konde Gang imetulipa.
Yeah.
Kwa hiyo yani tumekuja kulipa deni kaka.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo tumekuja kulipa deni kaka.
Yeah. Okay, kama brother, kama kaka, nini ambacho ungependa kumwambia Ibra kwenye hii siku yake ya leo?
All the best kikweli. Mimi Ibra ni mdogo wangu, nimemshuhudia safari yake na I'm really glad and I'm really proud. Kuna new generations wanafanya vizuri na kwa Ibra level yake ukiona na mambo makubwa haya anayofanya kutukusanyisha tu kama sisi hapa. Hiyo ni heshima kubwa. Na sisi tunavyo support mtu au hata Harmonize alikuwa akisupport na Konde Gang. Ni aone mtoto amekuwa amefika sehemu anaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Sio vitu vidogo, haya mambo tumeweza kuwashuhudia shuhudia, watu wengine hata wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo sisi tunafarijika kikweli kuweza kutukusanyisha pamoja Na mara nyingine hata tukutane pamoja. Kwa hiyo yani hii ni baraka kweli kweli, kachana tu burudani lakini ni baraka.
Yeah.
Fursa nyingi sana kwa kina mama pale.
Yeah.
Na biashara zingine zinaendelea, boda boda wako pale, mama ntilie nimeona amefunga mabanda ya kuku baadaye.
Boda boda pia. Sure.
Kwa hiyo I'm really glad to be here. Yani Ibra hii kitu amefanya ni kubwa sana. Kwa hiyo all the best kwake, movement iendelee. Mambo makubwa kiwezekana tupige na manje ya nchi yani. Ndio ninachomtakia heri mimi.
Yeah.
Unamuona wapi Ibra?
Ah, mbali kaka. Ni mwimbaji huyu au unge.
Basi sawa, tunashukuru kwa timu yako bro.
Nashukuru sana.
Chap chap bro kwenye mic.
Chede.
Jede.
Chede.
Chini chini kama kawa mzee.
Poa sana, habari
Shwari. Karibu sana Mtwara.
Ah, shukrani sana.
Mara ya ngapi mzee wangu?
Nafikiri ni mara ya pili kama sikosei. Ni mara ya pili. Ya, Mtwara pazuri sana.
Mara ya kwanza.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Yeah.
Ulikuja lini ulikuja?
Nilikuja hivi kwenye safari moja hivi nilikuwa nimemsindikiza boss kiasi. Tulikuja kama familia wote pia. Yeah, lakini nafikiri ni mara ya pili ya.
Okay.
Yeah.
Karibu sana Mtwara.
Shukrani sana.
Nangwanda sijaona, tunaenda kuijaza Nangwanda. Nini ambacho washikaji wanakusikiliza kutokea mtaani?
Yeah.
Nini ambacho ungependa kuwaambia?
Mimi ni surprise kubwa sana kuja kumsindikiza mwanafamilia mwenzangu pia na feel proud na pia yani kwa hii harakati ambayo anaifanya Ibra inanipa nguvu pia. So Nangwanda pale tukutane watu tuijaze ile Nangwanda.
Yeah.
Yeah,
Okay, sawa. Watarajie nini sasa wana?
atarajia vitu vikubwa sana. Voko nini, maanake unajua tumekusanyana waimbaji watupu eh.
Yeah, sure.
Kwa hiyo moto utawaka.
Okay.
Yeah.
Tunaenda kuiunguza Nangwanda eh.
Yeah, tunaiunguza vibaya mno.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, nashukuru kwa time yako bro.
Okay.
Yeah, chap chap Ambalolo.
Yo, what's up?
Facebook.
Kama kawa.
Shwari.
Yeah, we good.
Mission yaje?
Kama kawa.
Yeah, karibu sana Mtwara Amba.
Thanks.
Mara nyingi sana eh.
Nakuja mara nyingi sababu Mtwara wananipenda sana. Mimi nawapenda sana.
Umpendeza sana, nini siri ya urembo wako?
Wow, thank you. That's kujielewa tu. Na najua mimi nimekuja kwenye show ya Ibra. I'm sexy and I'm beauty. Lazima nifanye.
Yeah.
Yeah, kitu.
Tayari eh?
Yeah.
Tushawaka. Siku mingi.
No, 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 no.
Ila tuko vizuri.
No, no, niko vizuri, nimejiandaa na show. Kwa show niko vizuri.
Yeah.
Yes.
Unawaambiaje wakazi wa Mtwara?
Wakazi wa Mtwara waje kwa wingi wafurahie show kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Ibra. Na Ibra ni mdogo wetu, kwa tutafanya vitu ambavyo mtu yoyote hajawahi kuona. Na hii tume coming home, kwa lazima tumwakilishe vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeandaa mazagazaga yote ambayo wakazi wa Mtwara wanatarajia kuyaona pale.
Of course, yes. Ni burudani tu, lazima waje kufurahi na kuenjoy.
Hebu tupite humu kwanza Amba. Kidogo tu.
Wapi?
Humu.
Wanasema mimi ni bora, nikipita unanichora, shilingi ya madola, huko kumewaka so kitoto, tunafunga mwaka kwa mitoko. Hapa sasa Country Boy bwana.
Okay, sawa.
Yeah.
Hapa vipi? Hapa vipi? Twende.
Nyumba kakule, nimekunyumba kakule, shoti ngapi?
Jimbo la kazi.
Unantaka, unashinga, unashinga. Kama vipi nini nasemaje?
Tulewe.
Yes.
Unajua kwa nini nafanya hivi?
Yeah, why?
Amba unafanya vizuri sana. Unadhani unapewa ile heshima ambayo unayostahili?
Thank you. Kila kitu kinahitaji muda na watu kukutrust zaidi.
Yeah.
Kwa mimi naamini katika mpaka hapa nilipofika, watu wengine hawakuamini kama nitafika hapa.
Yeah.
Kwa hiyo support yao naipata mpaka hapa, nashukuru Mungu kwamba nina deserve kubwa zaidi. The way muda unavyoenda na the way mimi nitapata heshima zaidi. Kwa sasa hivi nashukuru wanapo support hapo inatosha.
Yeah.
Yeah, thank you.
Okay. Basi sawa, nashukuru kwa time yako.
Thank you.
MC Bala. Kama kawa mzee.
Kama kawaida, kama kawa.
Shwari. Karibu sana Mtwara.
Nashukuru sana.
Kemboi Lindi eh?
Amna, mimi sio boy Lindi.
Wapi vile?
Mimi ni mtu wa Tanga bro, sema wananikubali sana Mtwara. Yeah.
Okay. Watu wanasema huyu jamani ni mtu wa Lindi sio nini.
Bouncer amesimama
Kwa nini wanasema hivyo?
Amna. Amna, mimi ni mtu wa Tanga isipokuwa tu unajua ngoma zangu wanazielewa sana huko. Ya, wanazielewa sana mziki wangu na ndio maana hata watu wa Dar wengi wanajua mimi ni mtu wa Mtwara. Ya, ipo hivyo, lakini mimi ni mtu wa Tanga, lakini vile vile kote ni nyumbani kwa sababu washanipokea kama msanii wao, basi ni nyumbani pia.
Okay, watu wa Mtwara unaahidi nini?
Ya, mimi cha kuahidi tu kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuja na wanajua mzee wa show kali kama kawaida, kwa wajiandae kwa show kali, kwa burudani kubwa na mambo tofauti zaidi ambayo tuliyoyafanya jana.
Okay. Sawa, haina noma. Kwa hiyo ni burudani baada ya burudani.
Kabisa.
Tuna enjoy muziki mzuri pande ile.
Kabisa, yes.
Okay, sawa. Kwa asilimia ngapi mzee wangu?
100% tu, si unajua kama unavyojua singeli. Kama unavyojua muziki wetu mzee wangu. Yeah.
Basi sawa, nashukuru kwa timu yako.
Haina noma.
Lina kwenye mic yo.
Oi, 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 oi.
Ndege mnana.
Oi.
Oi, oi, oi.
Hamba nimekubali.
Lina kama kawa.
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Pendeza.
Thank you.
Hivi juu mpaka chini shilingi ngapi?
Mwambie tu kweli milioni 5.
Haeleweki, haeleweki.
Sabura sabura hii baba.
Au vipi?
Ndio.
Ah, karibu sana Mtwara.
Asante.
Najua Mtwara ni mara nyingi sana tuna drop na nini tunafanya mashow alafu tuna enjoy au vipi bana?
Kama kawa.
Hii ni mara nyingine tena. Juzi kati tulikuwa kwenye Umitashumta eh?
Ndio.
Yeah, uliua ulifanya vizuri. Nao hii hapa tena na Ibra. Nini ambacho ungependa kuambia wakazi wa Mtwara?
Kwanza niseme kitu kimoja, mimi nafurahi pia kuwa sehemu ya kuja kumsupport mdogo wangu Ibra kwa sababu kama alivyosema Barnaba, mimi ni shuhuda wa safari ya Ibra. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema kwamba all the best kwake na tupo nyuma yake. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Oyo, oyo. Tutarajie collab yako na Ibra.
Very soon inshallah.
Ibra ana nini special ambacho pengine baadhi ya wasanii hawana?
Nachokiona mimi kikubwa, kwanza ana kipaji cha kwanza, cha pili ana nidhamu. Yes. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakiona kwake. Kwa hiyo mimi nachopenda aendelee tu hivyo hivyo.
Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, tutahitaji.
Hebu tupite humu kwanza. Hebu tupite humu.
Hayo maneno ya watu. Lele lele lele, jimwaje mwaje mwaje. Lele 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 lele, jimwaje mwaje mwage. Lele.
Stani bana.
Niambie kuongea wapuuzie, nitauboresha boresha, nitauboresha mie. Nasema penzi koleza, baby koleza, hawatuoni wana makengeza we.
Yeah. Bana, hizi burudani ambazo unazosikia mjengoni, baadaye hivi tunakutana na Nangwanda Sijaona kwa mtonyo wa buku tatu tu za Kitanzania wana, tutaenjoy pande ile, alafu kila kitu kitakuwa poa sana bro. Kwenye mic chap chap yo.
Yo yo yo.
Woyo woyo.
Za kichwa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Shwari.
Alhamdulillah.
Karibu Mtwara mzee wangu.
Asante sana.
Hivi kile oga na wachanganya sana kile na chini, sijui kwa nini. Yaani kama mnakuja mnafanana fanana hivi mnakataa.
Kwa nini?
Wachambuzi hao.
Karibu sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Mtwara tuje kuona kona mara yako ngapi?
Hii ni mara ya pili, mara ya pili kufika Mtwara.
Okay, kwa hiyo hii ni kama rasmi kwa ajili ya kupanda stejini na kuenjoy.
Kabisa, kabisa.
Karibu sana wakazi wa Mtwara na kusikiliza right now chap chap. Nini ambacho ungependa kuambia?
Kikweli kaka zangu wameshaongea mengi, lakini kikubwa tu ni kwamba wakazi wa Mtwara, mashabiki wa muziki wetu wa Mtwara wajiandae kwa burudani nzuri tu. Tuko pamoja na mdogo wetu, ndugu yetu Ibra, tumekuja kumsupport. So wakae tayari tu, wawe tayari kwa burudani nzuri. Nafikiri kaka zangu wameshaongea mengi hapa.
Okay. Haina noma. Nashukuru sana mzee.
Shukrani sana.
Yeah, bro, kwenye mic. Stan Bakora.
Naam, naam.
Mzee wa kipindi. Stan Bakora, mimi washikaji ambao wako humo mjengoni wanataka wacheke kidogo.
Awacheke kidogo.
Nataka wacheke kidogo, yani waenjoy kidogo.
Mimi kwanza ni wakaribishe kwa namna moja ama nyingine watu wengi waje Nangwanda kwa sababu itakuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Mtwara tangu nimemaliza chuo. Nimegraduate jana. Ambao wanafuatilia Instagram yangu wataona nilipost ambayo nilikuwa kwenye graduation.
Nimemaliza procurement and supply. Mungu mkubwa, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sasa darasani mbona jepo
Lakini mimi najua binadamu hamkosi maneno. Lakini cha kushukuru na kuwaomba watu waje kwa wingi, kwa sababu balaa ambalo linaenda kutokea leo ni kama vile umnunulie, yani unaanza mahusiano na dem afu ndani ya wiki hiyo hiyo anaibiwa simu. Kwa hiyo jukumu ni la kwako wewe na kununua simu nyingine.
Do.
Kwa hiyo watu waje kwa wingi, tukutane. Tumekuja pale kitovu cha Ibra kilipozikwa, pale Ibra ambapo alivishwa dawa za kiunoni na king'unda mkononi. Ndio leo tunaenda kuharibu pale Nangwanda Sijaona. Watu waje kwa wingi.
Exclusive Bongo Trendy TV.